Mpaka pano toni chimasiponi mpaka tokorigo afu tulatumi voice tulatibe serikali ga bantu baranyari kambale.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya kwa mara nyingine. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii ni video ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari kutokana na tukio linalozidi kudaiwa. Watu wa utekaji waliokuwa ndani mwa gari hilo walikuwa na nia ya kufanya utekaji, ila raia wameweza kuchukizwa na hatua hiyo kutokana na raia kuamini kwamba hatua hiyo ni kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya sheria na katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kufanya jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Mtazamaji, siasa za taifa la Tanzania hivi sasa zimeweza kuchukua mkondo mpya, hatua ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari. Gari hilo linaonekana likiwa linateketea. Je, ni kipi ambacho kimeweza kuchangia gari hilo kuteketea? Baadhi ya Watanzania waliokuwa karibu na gari hilo hawajaweza kuzungumza, ila baadhi ya headlines ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii imeweza kudai kwamba gari hilo liliweza kuwa na nia ya utekaji ila halikuweza kufanikiwa. Mwisho siku likibaki kuwashwa moto na Watanzania waliokuwa wameweza kujawa na hasira na ghadhabu kutokana na vitendo hivyo vya kikatili vinavyozidi kuonekana katika taifa hilo. Sasa mtazamaji wangu, kuna sababu nyingi ambazo zitaweza kusababisha hivi sasa watekaji ama madai ya utekaji kupungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika katika mitandao ya kijamii. Sote tunafahamu kwamba uongozi wa serikali ya awamu ya sita wameweza kufungia mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Jambo hili halikuwa likitrendi kama ilivyokuwa hapo awali, na hizi ni baadhi ya mambo ambayo yanazidi kufanyika ikidaiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu ya kwamba ni kunyima vyombo vya habari uhuru wa kupeperusha taarifa, na ndipo ambapo clip kama niliyokuchezeshea hapo mbeleni leo hii haijaweza kuzunguka kwa mitandao nyingi kutokana na kile kilichokuwa kikifanyika. Ila mtazamaji, hatua hii inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo siasa za taifa la Tanzania zinazidi kuchukua mkondo mpya. Sisi hapa nchini Kenya tujakuwa tukishuhudia magari kuwashwa moto, ila kumekuwa na maandamano ya muda mfupi ama siku baada ya siku kwa kukosoa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, hatua ambayo mwisho siku bado Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kukabiliana na changamoto za ukosoaji, hasa viongozi waliokuwa wakihudumu naye kama kiongozi mkuu wa chama cha DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa katika taifa la Tanzania hivi sasa Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye kiongozi mkuu wa upinzani, ijapokuwa yupo katika mikono ya serikali ya awamu ya sita huko korokoroni, bado wafuasi wake na hata baadhi ya viongozi wengine hawajaweza kugive up mfumo no reform no election. Hivyo basi wanazidi kusisitiza mabadiliko yaweze kufanyika ili uchaguzi wa mwaka 2025 uweze kufanikishwa katika njia ya halali na njia sawa. Mtazamaji, pia sote tunafahamu kwamba hivi sasa mfumo wa no reform no election umeweza kurejeshwa rasmi. Kama kuna baadhi ya Watanzania utakuwa umeweza kuwaona wakiwa wamevalia nguo zenye zimeandikwa no reform no election. Vile vile kuna jambo kama kucomment katika mitandao ya kijamii. Mtanzania yoyote yule hivi sasa, iwapo ni mfuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu, ataweza kucomment hadharani no reform no election, kuonyesha jinsi gani ambavyo wameweza kuchoshwa na serikali ya awamu ya sita. Vile vile wasingependa makosa waliyoweza kuyafanya katika uchaguzi ulioweza kupita yaweze kufanyika kwa mara nyingine, na hii ndiyo sababu ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa mstari wa mbele kabla ya kukamatwa kwake kuhamasisha Watanzania.
Ni kiongozi yupi sahihi kwa yeye kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba katika uchaguzi huo wa Oktoba mwaka 2025, na kipindi ambapo serikali ya awamu ya sita iliweza kufahamu anachozidi kukifanya Mheshimiwa Tundu Lissu, moja kwa moja waliweza kumfungulia kesi ya uhaini ambayo hadi leo hii kesi hiyo inaendelea kusikizwa, ila bado hakujakuwa na ushuhuda wa kutosha dhidi ya kesi hiyo, na ikitarajiwa Mheshimiwa Tundu Lissu hata kuachiwa huru kutokana na kesi hiyo kutarajiwa kusikizwa kwa mara ya mwisho ili Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru iwapo hataweza kushtakiwa. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai yupo sahihi, hana makosa yoyote yale, na hata kama ataweza kupatikana na makosa basi hata hukumu ya kunyongwa iweze kufanywa dhidi yake. Mtazamaji, Mheshimiwa Tundu Lissu kuzungumza maneno kama hayo ni kuonyesha jinsi gani ambavyo anafahamu kile kinachozidi kufanywa na serikali ya awamu ya sita dhidi yake ni kinyume kabisa kikatiba na sheria za taifa la Tanzania, na vyema kabisa naamini ataweza kuibuka kuwa mshindi dhidi ya kesi hii, mwisho siku kuwania kiti cha urais, kufanikisha kile ambacho amekuwa akiwania kwa muda mrefu, na pia kuamini hivi sasa chama cha CHADEMA ndicho ambacho kitaweza kutoa kiongozi ama rais katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025. Mtazamaji, kauli hiyo huenda nikakubaliana nayo. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa katika chama cha CCM kuna mgawanyiko mkubwa ambao unazidi kuonekana, hata viongozi waliokuwa na ushirikiano mwema na serikali ya awamu ya sita baada ya kujiondoa katika chama cha CCM wamekuwa wakosoaji wakubwa. Mtu kama Polepole ambaye amekuwa mstari wa mbele kukosoa CCM, hii ikidaiwa ya kwamba huenda chama cha CCM kurekebisha pakubwa ili wasiweze kupoteza katika uchaguzi wa mwaka 2025, na hata huenda tukaweza kujishuhudia kuwa na mgombea mpya kutoka katika chama cha CCM. Haya yote huenda kafanikiwa kutokea kutokana na kile ambacho leo hii Mheshimiwa Polepole ameweza kuzungumzia katiba ya CCM iliyoweza kuvunjwa, pia uteuzi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupeperusha bendera ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025 ni hatua iliyokuwa na upendeleo. Vile vile ni hatua ambayo iliweza kufanyika na uswaiba ama urafiki wa karibu kati ya viongozi wakuu na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu awali aliweza kutufahamisha kwamba iwapo hilo litaweza kutokea katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, moja kwa moja basi kutakuwa na uwezekano mkubwa kwa makosa yaliyofanyika katika serikali ya awamu ya sita kujirejelea kwa mara nyingine katika serikali ya awamu ya saba. Haya yote hayatakuwa manufaa ya wananchi wa Tanzania, bali manufaa ya viongozi binafsi wanaozidi kung'ang'ania nafasi hizo hivi sasa. Sasa mtazamaji wangu, tuachie maoni yako kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Vile vile gari la wanaozidi kutekeleza vitendo vya utekaji kuwashwa moto, hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo raia wengi wa Tanzania wameweza kuchoshwa na vitendo hivyo vya kikatili. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.